Kuwepo kwa amani na utulivu Zanzibar kumeelezwa kuwa kumewezesha kuzidi kupiga hatua kiufanisi katika utekelezaji wa mipango mikuu ya maendeleo. Hayo yameelezwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Ali Mohamed Shein wakati akihutubia Baraza la Eid el-Fitri katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni mjini Unguja. Akitumia mfano wa aya ya 7 Suratul Ibrahim, Alhaj Shein ameelezea namna ambavyo uchumi wa Zanzibar unavyopiga hatua na kuitaja mipango hiyo ya maendeleo kuwa ni Mkuza hatua ya tatu, Dira ya Maendeleo 2020, Mpango wa Dunia wa Maendeleo Endelevu na Ilani ya Uchaguzi Mkuu wa Chama cha Mapinduzi 2015-2020.
Kuwepo kwa amani na utulivu nchini kumetuwezesha kuzidi kupiga hatua za ufanisi za utekelezaji wa mipango yetu mikuu ya maendeleo ambayo ni Mkuza sehemu ya tatu, Dira ya Maendeleo mwaka 2020, Mpango wa Dunia wa Maendeleo Endelevu na Ilani ya Uchaguzi Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-20. Utekelezaji wa mipango yetu hiyo umetuwezesha kupata mafanikio makubwa katika ukuaji wa uchumi wetu na uimarishaji wa huduma mbalimbali. Katika hali hii ya kupata mafanikio makubwa, tunapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuyafikia mafanikio hayo. Katika aya ya 7 ya Surati Ibrahim, Mwenyezi Mungu ameahidi kutuzidishia neema tutakapomshukuru pale aliposema kwenye tafsiri ifuatayo: nakumbukeni alipotangaza Mola wetu kwamba iwapo mtanishukuru kwa neema ninazokujalieni, basi nitakuzidishieni neema hizo, lakini iwapo mtazikufuru neema hizo, basi hakika adhabu yangu ni kali kabisa. Kutokana na aya hii, sote tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kuwa na uchumi unaokua mwaka hadi mwaka. Katika mwaka wa fedha 2018 uchumi wetu ulikuwa kwa asilimia 7.1 kutoka asilimia 7, na mfumuko wa bei ukaendelea kushuka kutoka asilimia 5.6 mwaka 2017 hadi kufikia asilimia 3.9 mwaka 2018. Katika kuimarika kwa uchumi wetu, makusanyo ya mapato yetu yameongezeka na kufikia shilingi za Tanzania bilioni 668.7 mwaka 2017-18 kutoka bilioni 181 mwaka 2010-11. Hii ni sawa na ongezeko la mara 3.7. Kadhalika, pato la mtu binafsi nalo lilikuwa kwa kufikia shilingi za Tanzania 942,000 mwaka 2010 na limeongezeka hadi kufikia shilingi Tanzania milioni 2,223,000 kwa mwaka 2018, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 146.7. Kasi yetu hiyo ya makusanyo na utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo inatupa matarajio ya kukua kwa uchumi wetu kufikia asilimia 7.8 katika mwaka huu wa fedha 2019-2020. Kwa hivyo hapana shaka kwamba Zanzibar itafikia nchi yenye uchumi wa kati ifikapo mwaka 2020 kama ilivyolengwa katika Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2020. Mafanikio hayo makubwa tuliyoyapata katika kuongeza mapato kukuza uchumi wetu yametokana na jitihada za pamoja za viongozi, wizara mbalimbali, washirika wetu wa maendeleo, taasisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ikiwemo Mamlaka ya Mapato ya Tanzania, Bodi ya Mapato ya Zanzibar ZRB, wakulima, wafanyakazi na wananchi wote kwa jumla. Natoa shukrani zangu za dhati kwenu nyote kwa ushirikiano wenu huo. Ni dhahiri kuwa tuna wajibu wa kuongeza bidii katika kutekeleza majukumu yetu ili tuendelee kupata ufanisi na kupiga hatua zaidi ya mafanikio.
Aidha, Dr. Shein ametoa shukrani kwa uongozi na wafanyakazi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Zanzibar na Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, sambamba na kuwatakia wananchi wa Zanzibar na Waislamu wote duniani heri na baraka katika kusherekea sikukuu za Eid el-Fitri.
Natoa shukurani kwa uongozi na wafanyakazi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati na Mamlaka ya Maji ya Zanzibar ZAWA kwa kuwapatia huduma ya maji wananchi wenzetu ambao huduma za maji safi na salama hazikupatikana vyema katika maeneo yao. Ninazo taarifa kwamba katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani Huduma za maji ziliimarika sana katika maeneo mengi ya mkoa wa Mjini Magharibi. Mafanikio haya yanathibitisha kwamba ZAWA wana uwezo mkubwa wa kuimarisha utoaji wa huduma za maji safi na salama. Juhudi hizi lazima ziendelezwe katika kipindi chote. Natoa shukurani kwa vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kusimamia ulinzi wa nchi yetu katika maeneo yote, kusimamia hali ya usalama wa wananchi na kukabiliana na madereva wanaovunja sheria na usalama barabarani. Malizia hotuba yangu kwa kutakieni nyote sikukuu njema yenye furaha na amani. Tumuombe Mola wetu mtukufu atuzidishie amani, umoja na mshikamano, aizidishie neema nchi yetu na atupe uwezo mzuri wa kupanga na kutekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa ufanisi zaidi. Mwenyezi Mungu inshallah atupe neema ya mvua yenye heri na baraka ya mazao na atuondoshee mitihani na hofu, kwani yeye peke yake ndiye tunayemtegemea.